Ili kanisa la Afrika lifanikiwe, tunataka tuwafundishe Wakristo kwamba usiamini kila kitu unachoambiwa, na wewe unatakiwa ufanye uchunguzi wako mwenyewe, sio mtu anakuhubiria tu na unaitikia amen. Angalia Mithali 14 mstari wa 15. Mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo. Kwa hiyo mtu anaweza, kwa sababu wewe hutaki kufikiri, utakwenda kupata mahubiri ya kuchomoa hela au usifanikiwe. Na hata kile tunachofundishwa chuoni, si kila kitu tunachoambiwa na profesa na nani na nani ni kweli. Kwa mfano, kwenye vyuo tunaambiwa kwamba teknolojia ni sayansi katika matendo, lakini ukichunguza utaona kwamba Wayunani, Wagiriki walijifunza neno teknolojia, study of the art, walikuwa wanajifunza jinsi ya kufanya vitu. Sasa sisi tunaambiwa teknolojia ni sayansi kwenye matendo, kwa tunasoma sayansi lakini hatujifunze kutafsiri vitu katika vitendo, na ndio maana tumeona hata na elimu ya ufundi kana kwamba haina maana. Unaona, mjinga huamini kila neno, lakini mwenye busara huangalia sana jinsi aendavyo. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie sisi wa Afrika, je, tunaenda mahali sahihi? Miaka 60 imepita, lakini hatuna teknolojia hata kuondoa vijiti kwenye meno, kwa sababu tumewekeza, hatujawekeza kwenye ufundi. Kwa hiyo siamini kila kitu. Tusome Matendo ya Mitume sura 17 mstari wa 11 na 12. Watu wa Beroya walikuwa waungwana zaidi kuliko watu wa Tesalonike, wakisikiliza neno la Mungu kwa hamu, wachambua maandiko kila siku waone kama walivyokuwa wakiambiwa na Paulo ni kweli. Wengi wao waliamini, ikiwa ni pamoja na wanawake maarufu wa Kigiriki au wa Kiyunani na wanaume wengi. Unaona, eh? Walimsikiza Paulo. Paulo alikuwa ni mtume, lakini wakachunguza, akasema huyu Paulo anachotuambia ni kweli. Je, wewe unachohubiriwa unaamini tu au unakichunguza anachokuhubiria mtume, mwalimu, mchungaji au padre au yoyote yule? Je, unakichunguza au unaamini tu kila kitu? Tafsiri nyingine inasema watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Tesalonike, kwa kuwa walipokea ile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndiyo ilivyo. Lazima tuchunguze kila tunachoambiwa kanisani, tunachoambiwa ukichunguze, unachokiambiwa chuoni ukichunguze, ili uende katika matokeo, kwa sababu yeye anakufundisha, inawezekana yeye mwenyewe hana solution. Tafuta solution, tafuta majibu kwa kuchunguza unachokiambiwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.